Yes sir. Wakongomani tunasema kwamba salongo alinga musala. Na leo mpendwa mtazamaji, tunakutana katika mitaa ya Majengo ya Kwanza, ni hapa mjini Baraka, ili tuweze kufanya kazi ya kuweza kuzibua mifereji ambapo mji wa Baraka unaonekana kwamba mifereji njo imekuwa barabara, na hivyo tunajaribu kutenganisha kati ya mifereji na barabara ili tuweze kupata nafasi ya kuwa na peta. Niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni John Kamulete. Na leo mpendwa mtazamaji, tuko katika kata Majengo ya Kwanza ambapo kuna barabara mojawapo ambayo inatoka katika kata Majengo ya Kwanza mpaka hapa kwenye hii barabara kubwa imezibwa na watu ambao wamejenga vibaya, na hapo kabisa ni barabara kubwa ambayo haina nafasi tena ya kupitia watu. Hata hivyo, mashirika ya kirahia pamoja na uongozi wa vijana ndani ya mji wa Baraka kiunganisha na cadastre katika lugha ya Kifaransa wamekuja hapa ili kuweza kuangalia ni namna gani wanaweza kutafuta njia iweze kupatikana na kuweza kuwaomba wale watu ambao wamejenga ndani ya barabara waweze kuwakilisha vitambulisho vyao na kazi iweze kufanyika moja kwa moja. Asante sana mpendwa mtazamaji, na imani utakwenda kutufuata mwanzo hadi mwisho, na inaonekana kwamba si kila siku ya sita ndani ya mji wa Baraka kuna kuwa na kazi za wananchi wote ili kuweza kufanya usafi. Usafi njoo kipaumbele chetu ili tuweze kuweka mazingira sawa, tupate kujiepusha na magonjwa na mengine pia. Asante sana, tunakuomba waendelee kufuata matangazo yetu kila kukicha. Usikose kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kazi zetu. Asante.
Leo vile tunafanya kuko batawazia keshie tula ni vya mbaya me ni maendeleo ya jiji letu la Baraka. Kwa hiyo shie mu niveau yetu tushafa kazi yetu. Tusha vérifier parce que conseil ya sécurité tulomba jeunesse na service ya cadastre na société civile tu vérifier njia kwenye inabania kwenye banaifungia. Tusha vérifier cadastre ilifika, tusha prélever ma données, tushafanya kazi yetu. Donc on a déjà fait notre part. Kinabakia tupeleke rapport ku hiérarchie ku mairie, njo beko na décision. Shie hatuna décision mais néanmoins kitu tumepaswa fanya ni kukia vérifier depuis usubuhi, tuko hapa depuis 8 mpaka saa hii. Cadastre tulibaita bakafika baka prélever ma données na wakaona ke barabara haiko, ni question tu mairie ikamate décision ya kisa bali proposer. Kwa hiyo hatuna la ziada. Nashukuru kwa ujio wenu na présence yenu, na tuungane mkono kwa mkono kumaendeleo ya mwingine na kuprogramme zingine zitakuwa zinakuwa za briske, mais au moins tukue pamoja. Jeunesse oye! Jeunesse oye! Siwe président société civile kwa mwa kuplacer.
Mama Kisu tu asiwazie kama tunakuya hapa tunakia vunja. Si hatukia kuvunja, hapana. Na si hatuna uwezo ya kuvunja. Lakini sisi tulikia kuangalia kwenye ile barabara inafungia na kazi ishafanyiziwa. Na wewe ulisema kesho, ulisema lundi utaenda kukadasi. Haina hata problème. Donc ile
Najibu nitaleta kwako.
Ukileta kwangu donc vile njoo uko na tuona utaenda kumeri.
Nilete kwa huyu.
Kumeri. Juu mairie ndio
Mairie ndio ilitutuma, si tuangalie si macho ndio. Merci sana.
Asante.
Mpaka
Niende mpaka.
Pale kule ile nani, endelea endelea kidogo tena, kidogo tena tena pale mstari ile mstari. Ah, sasa simama tu, simama tu.
Jambo maître.
Jambo ndugu mtangazaji.
Ndio batu wangependa tena bakufahamu, unaweza kujitambulisha?
Kwa majina mimi ni Maître de Gaulle Malembe, président conseil urbain ya jeunesse ville ya Baraka.
Tunakukuta hapa huko mushamra shamra ya Salongo leo siku ya sita. Batu wangependa kujua nini yenye iliendelea na nini ilipitikana hapa kusalongo.
Bon, leo tukwa Musalongo na conseil urbain ya jeunesse na ma société civile, société civile force vive juu tuaccompagner, tulikuya kuidentifier kuangalia barabara ya quartier hapa inafungiwa, c'est-à-dire batu wanajenga mbarabara. Alors leo njo tulishuka na jeunesse pia kuangalia ile barabara juu ya nini balijenga mubarabara na tuidentifier tuprélever zile ma mesurage parce que tulikuwa na cadastre tuaccompagner na tupeleke rapport ku hiérarchie pour que bavunje barabara ikue pale na batu anze pita mzuri parce que inazuia batu ya yulu kuto kufika barabara hii ya centre commercial.
Na situation ilipita aye mwa observation yenu, akukutokea fujo yoyote ama kitu yoyote ya mubaya?
Bon, fujo ingitokea juu ya nini ndugu mtangazaji? Parce que jeunesse ndio ilikuya na société civile na service ya cadastre juu ya kuidentifier na kuprélever ile barabara kwenye banafunga parce que batu wanajenga barabara na tuliexpliquer benye maparcelle clairement, tukabambia non voilà barabara mopeke munaona kisi barabara iko munajenga barabara, muchunge tufanye kazi yetu na tupeleke rapport ku mairie, na kama munasema que non tunakuya kabi même tuna prélever mais au moins tunawaonea mwende ku mairie na madocuments zenu zote muoneshe kama muko na madocuments zinaonyesha que pale iko barabara ni parcelle yenu, batabachililia, na ikionekana ya kwamba ile ni barabara mjenga barabara, sheria itafanya kazi yake.
Na vitu ya Kongo inakuwaka leo mnakiangalia après ina année 2 ans njo vitu vinatakia kujitekeleza. Hii unapatia muda gani, mutakia kuvunja hapo wakati gani pour que barabara ionekane kwa haraka?
Bon, kupana délai mi mu niveau yangu hatuwezi pana délai parce que eko shie ndio ta décider. Shie tuli constater, tuna prélever madonnées, tunapeleka ku hiérarchie, c'est-à-dire mairie ndio ta décider. Eko jeunesse wala société civile ndio batavunja, mais au moins mairie ndio tavunja. Donc mairie ndio inapaswa jibia kwa ile swali.
Sasa neno yako ya mwisho kwa vijana wote na wakaji wote wa mji wa Baraka?
Bon, nashukuru sana ku jeunesse parce que nililancer message jana na leo jeunesse kakwa massivement kukuya kufanya hiyo salongo na kuconstater na société civile kakuya na cadastre nayo kakuya. Nashukuru participation ya kila mtu na Mungu awabariki.